Ukiweka mkono huku, sawa, haina tatizo. Unaelewa? Tafute karatasi. Tafute karatasi. Tafuta karatasi. Sawa? Unaona hata ukiweka huku. Chana karatasi unipe. Ukiweka huku hamna tatizo. Lakini kwa mfano kama una watoto nyumbani ni watundu, weka lock. Ukiweka lock ile jiko haiwezi kulitumia. Sawa eh? Kutoa lock lazima ushikilie muda mrefu, ambapo tunaamini sasa huyo tena sio mtoto, ni mtu mzima. Lakini pia kama una shughuli nyingi unafanya, unaweza ukaseti muda dakika unazotaka wewe. Jiko linazima lenyewe, endelea na shughuli zako. Toka nje, nenda hata Moshi, weka dakika 10 litazima bila shida yote kabisa. Kwa hiyo kwenye masuala ya usalama ni salama zaidi, lakini kwenye umeme lenyewe linatumia uniti moja kupika tu kwa lisaa zima.
Ah, nakuja ngoja nimalize hapa.
Ukiangalia kiasi kwamba ni tofauti kabisa.
Waheshimiwa, naam.
Karibu mkuu.
Tunasimamia huko eh.
Ya, karibu sana. Karibu.
Asante.
Hii ni teknolojia ya kupikia nyumbani, lakini ni teknolojia imeletwa kwanza kwa usalama zaidi nyumbani, lakini pia kupunguza. Natumia uniti moja kupika kwa lisaa moja. Kwa maana hiyo ndio nishati ambayo ni rahisi kufikia kulinganisha na nishati nyingine. Lakini usalama kama hapo unavyoona, nimeweka karatasi wakati naendelea kupika kama hivi, maji yanaendelea kuchemka, lakini karatasi
Kwa muda gani maji yanachemka?
ya kwenye kupika ya sufuria na jiko, kiasi kwamba ukiweka tu mkono huku unasikia kuna
Chukua maji mengine ya baridi yaweke.
ya kabisa. Badilishia haya maji halitaweza kufanyika.
Labda naweza maji ya baridi.
Haya maji ni ya baridi, tumeona sawa.
Ehe. Kwa yanachemkaje?
Kama maji ni ya baridi, una uwezo wa kuweka option ya kuchemsha maji. Hapo ni kwenye water, maji yako hapa. Sasa hebu angalia maji tumeweka, ona sasa hivi kinachofanyika. Sijui unaona eh? Umeona? Yaani inachemsha haraka ukilinganisha na majiko yote unayoyafahamu. Sawa sawa. Yaani very fast.
Umeona eh?
Unaona eh? Yanaanza kutoa bubbles.
Ukigusa hamna shoto.
We gusa. Lakini sio hapo tu, hata humu ukigusa hivi haiwezi kupiga shoti.
Hamna shida.
What? Yaani bado ni usalama nyumbani. Lakini ukifanya hivi bado utapika na karatasi haitaungua.
Ila linatumia umeme.
Unit moja kwa lisaa zima. Kiasi kwamba maharage hapo unachemsha kwa lisaa 1.5. Ndio nishati rahisi kuliko zote mpaka sasa hivi duniani, induction technology.
Na mnakuwa mnauzaje?
Hili tunauza sufuria seti yake tunazo.
Na mnakuwa mnauzaje?
Seti kama hii inakuwa na sufuria 5 na frampeni moja, inauzwa 150,000.
150,000.
Yeah.
Kwa hiyo nikilitaka ili mfano sasa hivi hapa unanipa. Sikiliza. Sisi masela mabaharia wote bana watafutaji.
Ndio. Kabisa.
Niletee jiko la sela unapunguza kidogo. Hela nitakutumia kwa simu inawezekana? Haya.
Inawezekana. Nashukuru sana mkuu.
Haya, asante.
Asante sana.
Nashukuru. Kwa hiyo mkisha chimba mnaenda kuyafanyia.
Wote tunawakaribisha sana kwenye kilele la tamasha letu la wajasiriamali na wanavyuo 2020. Tulianza nalo siku ya tarehe 27, leo tarehe 29 tunaenda kuhitimisha. Wakati tulikuwa na Vodacom.